Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Mimi ni Hassan Yusuf. Wakati siku zikiendelea kukatika na muda ukiendelea kuyoyoma, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tulionao, mwezi ambao umejaa kheri, mwezi ambao mashekh wanatuhimiza kutenda yaliyo mema. Kwa kulitambua hilo, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza likiongozwa na Sheikh Hassan Musa Kabeke wamewatembelea na kutoa msaada wafungwa waliopo katika gereza la Butimba jijini Mwanza kwa ajili ya kupata mahitaji katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kutoa nasaha zake na kuombea dua maaskari na watumishi wote pamoja pia na wafungwa. Akizungumza mara baada ya kutoa msaada huo, Sheikh wa mkoa wa Mwanza ameeleza makusudio ya yeye kama kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwenda kutoa msaada huo.
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza likiongozwa nami Sheikh Hassan Kabeke nikiwa shekhe wa mkoa huu ambaye namwakilisha katika mkoa huu Mufti wa Tanzania Al-Allama As-Samaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Kwa kuwa baraza ndiyo chombo ambacho kinachosimamia karibu Waislamu wote na taasisi zote za Kiislamu nchini, katika mkoa wetu wa Mwanza tumekuwa na utamaduni na utaratibu wa kujikusanya hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwajali ndugu zetu ambao wapo hapa ndani, kwa maana wamepata wengine hukumu, wengine bado wanasubiri hukumu zao. Kwa ujumla tumeona kwamba Waislamu, jamii ya Kiislamu na yenyewe ishiriki katika hili, kuwasaidia futari, daku na kadhalika. Kwa sura hiyo sasa, kwa umoja wetu Waislamu wa mkoa wa Mwanza tumeamua kuja leo hapa magereza Butimba kukabidhi futari na daku. Nyuma huko tumetuma watu mbalimbali, wamekuja wametoa sadaka, lakini leo ndio rasmi ya kimkoa ambayo inahusisha taasisi zote na wale Waislamu mbalimbali waliotoa sadaka zao, misikiti mbalimbali iliyoshiriki kuandaa. Tumeleta takriban mchele kilo 1200. Tumeleta vitu mbalimbali, sukari, mafuta, unga wa ngano, lakini tumejali na mambo mengine, mfano tende ni kitu muhimu kwenye mfungo. Tumejali mambo ya turubai kwa ajili ya kuswalia, nguo, sabuni na vitabu hasa Qur'ani. Tumeletea kabati, vitu mbalimbali tumeamua kuleta kwa lengo la kuendelea kuwasupport ndugu zetu hapa. Lakini kubwa zaidi ni kuungana na serikali yetu tukufu ambayo iliyo chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, ambayo inafanya vizuri kwenye eneo hili na kuwaonyesha kwamba umma wa Tanzania tuko pamoja nao. Kwa hiyo tumekuja rasmi leo kama baraza, kama taasisi za Kiislamu, kama jamii ya Kiislamu mkoa wa Mwanza kushirikiana nasi. Tumefuatana na mratibu ambaye tumemteua Sheikh Mrisho, lakini yuko na Ustadh Abdi na viongozi mbalimbali wa baraza. Tunaye mama yetu Umu Khalid ambaye tumeshirikiana naye kuyafanya haya, ambaye ni taasisi ya Mwanza Islamic. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tu tunatoa shukurani kwa mkuu wa magereza hii. Mungu akubarikie wewe na wasaidizi wako, kwanza kutukubalia tufikishe sadaka hii. Ungeweza kusema hapana kwa sababu serikali inajitosha, lakini ukasema karibuni. Lakini pili, kuona kwamba Waislamu wanaweza wakafanya kitu kwa ajili ya ndugu zao Waislamu. Na wakati mwingine huleta vitu sisi hapa bila kujali dini wala imani. Sasa lakini kwa sababu tunaona ni mwezi wa Ramadhani, tumesema basi viwafikie wale ambao wamediriki saumu kufunga kwa maana ya iftari na daku. Baada ya kusema haya, tunakuombea kwa Mungu mkuu wa gereza, wewe na wale wote mnashahidiana na kushauriana na kufanya kazi pamoja. Tunaliombea jeshi kwa ujumla, tunaiombea nchi yetu, Mwenyezi Mungu aendelee kuidumisha katika amani na utulivu. Lakini tunawaombea wafungwa walioko ndani na wale mahabusu waendelee kuwa na subira, kwa sababu haya yaliyowakuta wao yana hali zote. Yana hali zote, na yamewakuta mitume wa Mungu waliotangulia, yamewakuta watu wema. Kwa wao wanatakiwa wawe na subira, na humo ndani waendelee kugeuza kwamba kule kufungwa kwao ni sehemu ya kupata mafunzo, na kubwa zaidi subira na kutii sheria bila shuruti. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akipokea msaada huo, mkuu wa gereza la Butimba amepokea msaada huo kwa kutoa shukurani hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naitwa Jonam Sande Mwakasagule ambaye kwa sasa ndo mkuu wa gereza ya Butimba. Kwa niaba ya maafisa na askari wa gereza kuu hili Butimba, Na kwa niaba ya wafungwa mbalimbali waliomo ndani ya gereza humu, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wote nyie mliokuja hapa kwa ajili ya kuja kutoa misaada. Nikushukuru shehe wa mkoa pamoja na wajumbe wote uliongozana nao leo hapa. Napenda kusema tu kwamba huu msaada mliouleta huu, nahakikishia tu kwamba utawafikia walengwa kama ilivyokusudiwa. Napenda pia kuchukua nafasi hii kwamba msaada huu mliouleta hapa tunauthamini. Tunauthamini, ni mkubwa sana. Na umetokana na vipato vyenu ambavyo vipato mara nyingi matumizi yake ni makubwa mno. Na mahitaji mengi sana, mahitaji ya mwanadamu ni mengi sana. Mnahitaji kununua hiki na hiki, mnahitaji kununua hiki, mnahitaji hata kwa ajili ya familia zenu. Lakini mkaona kwamba ngoja familia zetu hizi zikae pembeni kwanza, tukaone kwanza wale walioko gerezani ambao wanapata tabu wako gerezani. Kwa mkaona kwamba ngoja katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani basi tuweze kushiriki nao katika neema hii, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi cha neema. Kwa hata mimi hapa, mimi Mkristo, lakini huwa saa zingine nakaaga na tafakari, kwa sababu Mungu ni mmoja. Sasa kama kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi cha neema, unataka kusema hapa chini ya jua kwa hiyo neema inawalenga Waislamu, mimi hainilengi, yani nanikwepa. Unaona kwamba hapa haiwezekani, na mimi lazima nimo kwenye neema hii. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana kwa kuwakumbuka ndugu zetu, tuwaone kama ni jamii ya Watanzania, kwa sababu wamo gerezani kwa makosa mbalimbali ambayo hata sisi wenyewe tulioko raia tunatenda, isipokuwa tu sisi 40 zetu bado hazijafika. Kwa sababu watu wako gerezani kwa ajili ya pengine kumpiga mke wake, kazi ambazo pengine hata sisi hapa tunaendelea kuwapiga, isipokuwa bado kesi zetu hazijafikishwa huko. Watu wapo gerezani kwa sababu ya kuwapa mimba wanafunzi, kazi ambazo yawezekana hata sisi huko tunaendelea uraiani kuchezea vitoto vya shule, lakini isipokuwa 40 zetu bado hazijafika. Lakini kwa kulitambua hilo nyie kama waumini wa dini ya Kiislamu, kaona wale kule ni wenzetu kama sisi tulioko uraiani, ngoja tukawaone tukawafariji. Na washukuruni sana. Na mimi nimetumia kwa thamani ya nani misaada mlioitoa hapa, pesa yake ni kubwa sana. Naombea tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba pale mlipopunguza basi Mungu akawajazie, awaongezee, ikiwezekana zidisha mara tatu. Na washukuruni sana. Naomba taasisi zingine kama zipo za serikali, basi ziwe za serikali, za binafsi, basi waweze walione hilo nao kuja kuwasaidia wenzetu ambao wako gerezani.
Hii ni Abuu Jadawi Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.